Tatizo kidogo. Kwa kiujumla timu iko salama. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ya kingine labda najua nitaulizwa swali la mnaoneje nini ya Walita Ditcha, sijui kutamka vizuri, lakini kuna mambo mawili matatu ambayo tumeyapata. Ni timu ambayo ni nzuri, lakini ukiwaona hivyo wanaonekana kama hawawezi, lakini wakiwa uwanjani ni timu ambayo inacheza kwa jitihada kubwa, na watakuja hapa kwa sababu wamepata matokeo mazuri na timu ngumu kubwa katika Afrika. Najua watakuja wamejiandaa vizuri, lakini kwa upande wetu sisi, kwa madhaifu yao ambayo tumeyaona na wachezaji ambao tuko nao, tumejipanga kwa ajili ya kucheza vizuri kesho, na ikiwezekana Mungu akitusaidia tupate ushindi mzuri, ili kwenye mchezo wa marudiano ili iwe rahisi kwetu. Yeah. Nafikiri kwa hayo, nafikiri kama mimi nitakuwa nimemaliza, labda
Nadhani tumemsikia mwalimu vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo sasa maswali matatu ya haraka haraka kabla mwalimu haja, nadhani muda wako utakuwa umeisha.
wacha kama una maswali
Haya, ruksa, karibuni.
Kuna swali hapa. Umesema kwamba kuna wachezaji waliungana na timu lakini baadaye wamepata matatizo, wachezaji wawili. Tungeomba kuwafahamu.
Ni Amissi Tambwe na Donald. Kwa nafikiri Donald atakuwa sio sehemu ya wachezaji ambao tutaenda kuwatumia kesho pamoja na Hamisi.
Plani ikoje kutokana na kukosekana kwa wachezaji wanne, wachezaji sita jumla?
Na nne wakiwa kikosi cha kwanza.
Sisi na yupi tena?
Hawa wana kadi mitatu, wengine wana kadi tano.
Kiujumla nafikiri ni wachezaji wanne ambao wamekuwa ndo wachezaji ambao wanaanza mara kwa mara. Kwa kwetu sisi ni ngumu, lakini plani yetu ambao kwa wachezaji ambao tuko nao, kuna plani ambayo tumeiandaa. Kama nilivyosema, kuna madhaifu yao mawili watatu ambao tumeyaona. Kwa wachezaji ambao wapo na ina imani wataenda kama wakifuata maelezo ambayo tumekuwa tukifanya mazoezi nao jinsi ya kuwaelekeza, nadhani tutapata matokeo mazuri.
Walita Ditcha.
Tumetosheka, si ndio?